Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Nimetoa maelekezo. Sasa hivi tunakwenda kutatua changamoto katika elimu ya msingi miongoni mwa wilaya, miongoni mwa kata ambazo bado zina changamoto ni kata hii ya Raranya. Maelekezo yangu ni kata hii iangaliwe kwa jicho la tatu, iangaliwe kwa kina, ili kusudi zile changamoto za madarasa na miundombinu yote ambayo inaikabili kata yetu hii ya Raranya basi tutatue. Na mimi hili niwaahidi kwamba nitaendelea kulisimamia ili kuona kwamba changamoto zote tunazifanyia kazi. Rorya oye! Rorya safi! Lakini juzi tu hapa Mheshimiwa Rais ametenga bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha ufundi, chuo cha VETA katika wilaya yetu ya Rorya. Na tunavyozungumza ujenzi umeanza, tunakwenda kwa kasi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzalisha watoto ambao wenye ujuzi, wenye ufundi na wenye taaluma mbalimbali, ili kusudi waweze kujiajiri, waweze kuajiriwa na waweze kutengeneza fursa ambazo zitakazowafanya uchumi na mapato yao yaendelee kuimarika. Rorya oye! Rorya safi! Naomba tumpigie makofi tena Mheshimiwa Rais. Viongozi, wananchi wote wa kata hii ya Raranya, nawapongezeni sana. Nawapongezeni kwa sababu ya jitihada zenu za makusudi. Nawapongezeni kwa sababu hamsiti kuleta mabadiliko katika kata yenu hii ya Raranya. Wakati nilipopata mwaliko wa kuja kwenye harambee, siku sita na wala sikujiuliza mara mbili. Nikasema hawa ni ndugu zangu wa Raranya, wanapenda maendeleo, na mimi kwa sababu pia ni mwana maendeleo nitafika kwa ajili ya maendeleo ya Raranya yetu, na matokeo yake leo tunayaona. Hongereni sana. Lakini kipekee nimshukuru na nikupongeze Mheshimiwa Diwani, unafanya kazi nzuri, unafanya kazi za kuunganisha wananchi na unafanya kazi wananchi ambazo wanazozipenda. Maana yake wananchi wanahitaji viongozi watakaowaunganisha na kupongeza sana.
Raranya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ina uhitaji wa madarasa katika shule za msingi 57, yaliyopo 28, upungufu ni 19. Shule ya sekondari madarasa 16, mahitaji yaliyopo 11, upungufu ni 5. Madawati tunahitaji madawati 757, yaliyopo 402, upungufu 351. Tuna uhitaji wa maabara tatu, sasa moja ipo katika hatua za ukamilishaji, na hivyo tutakuwa na uhitaji wa maabara mbili. Vile vile tuna uhitaji wa nyumba za walimu 80 ndani ya kata ya Raranya, lakini tuna nyumba 12 na hivyo upungufu ni nyumba 68. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna uhitaji wa matundu ya vyoo kwa ajili ya wavulana 52, yaliyopo 22, upungufu ni 30. Lakini pia tuna uhitaji wa photocopy machine katika shule zetu ambazo ni 4, hatuna hata moja, na hivyo upungufu ni 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa upokee mafanikio ambayo yamefanyika kwa ushirikiano kati ya jamii, kamati za shule, wenyeviti wa mitaa ya Raranya, Nyamasieki, Kiariko na Mabatini, pamoja na viongozi wa serikali na chama ikiwemo Mheshimiwa Diwani, tumeweza kufanya yafuatayo. Moja ni kujenga maboma manne ya madarasa katika shule za msingi Raranya na Kiariko kwa nguvu za wananchi na viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maboma hayo manne, mawili tayari yamekamilika ambayo ndio haya yako mbele yako. Maboma mawili bado yapo katika hatua ya renta shule ya msingi Kiariko. Lakini pia mgeni rasmi, utakumbuka kwamba uliwahi kuhudhuria harambee mwaka jana katika shule hii ambayo ililenga ukarabati wa vyumba viwili. Katika harambee hiyo tulipata jumla ya shilingi milioni 6, ambapo ukiitizama kwa nyuma hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, madarasa hayo tuliezua, tumeweka paa jipya, tumeweka mabati mapya na sasa tumepiga lipu nje. Kwa hiyo bado mambo machache. Lakini pia tumeweza kufanya ukarabati wa nyumba moja ya mwalimu shule ya msingi Nyamasieki kwa thamani ya shilingi milioni 1,650,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha hii shilingi milioni 1,650,000, milioni 1 ilitolewa na Mheshimiwa diwani, 650,000 nimekabidhi tarehe 5 mwezi wa 5, fedha ambayo ilitokana na kongamano la elimu tuliyofanya tarehe 24 mwezi wa 3. Lakini pia tumeweza kufanya ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa, vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Kiariko kwa thamani ya shilingi milioni 2. Fedha hizi tulipokea kutoka mfuko wa jimbo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ukikutana na Mheshimiwa mbunge mfikishie salamu za wanararanya. Fedha hizo zilifanya kazi, madarasa yanapendeza shule ya msingi Kiariko. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa upatikanaji wa maji safi na salama, maji ya bomba katika shule za msingi Raranya, Leaders na Raranya Sekondari. Maji haya yameanza hivi karibuni. Kwa hiyo ninaamini ni juhudi za serikali, ni juhudi zako kama mheshimiwa, ambapo umekuwa ukisukuma gurudumu la maendeleo ukitaka Rorya yenye maendeleo safi. Lakini pia tumeweza kufanikiwa kupata madawati 80 kwa kipindi cha mwaka 2022 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, madawati ya 80 utakumbuka kwamba tarehe 22 mwezi wa 5 uliniagiza kufika shule ya msingi Nyanduga ambapo ulinikabidhi madawati 15 ambayo yametolewa na Mheshimiwa Wambura Jafari Chege, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rorya, na ukanielekeza madawati hayo yaende shule ya msingi Kiariko.
Shule hii ina jumla ya wanafunzi waliosajiliwa 966, ikiwa wavulana ni 448 na wasichana ni 518. Mahitaji ya vyumba vya madarasa ni 21 na vyumba vilivyopo ni 10. Hivyo shule ina upungufu wa vyumba 11. Mahitaji ya madawati ni 322, yaliyopo ni 180, hivyo upungufu ni 142. Shule hii pia ina uhitaji wa nyumba za watumishi 21 na zilizopo ni 3, hivyo kuwa na upungufu wa vyumba 19. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shule hii pia ina uhitaji wa walimu 21, waliopo ni 7 na mmoja yupo masomoni, hivyo kuwa na upungufu wa walimu 13. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shule ya msingi Raranya ilipokea fedha kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango kiasi cha shilingi milioni 26 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma yenye vyumba viwili vya madarasa yaliyokuwa yamejengwa kwa nguvu za wananchi wa mitaa miwili ya Mabatini na Raranya.
Halmashauri ya wilaya ya Rorya kwa saizi na wanafunzi 105,468 wa awali hadi darasa la saba ambao wanahitaji vyumba vya madarasa 2256, na mpaka leo maki hivi vinaenda kupunguza idadi. Tulikuwa tuna vyumba 1624 peke yake ambayo ni sawa na asilimia kama 72, lakini kwa tuna upungufu wa vyumba 632. Kwa hivi vinaenda kutupunguzia. Sasa kwa nini narejea hiyo takwimu? Nasema hivyo kwa kutambua jitihada kubwa ambazo zimefanywa na serikali, kwa sababu kwenye mwaka huu wa fedha wa 2022 2023 tunaenda kujenga madarasa Vyumba vya madarasa 56, kwa maana ukamilishaji wa vyumba 10 vya fedha za serikali kuu vikiwepo Raranya. Unafahamu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaenda kujenga shule mpya mbili za kisasa, Mkengwa na Kinesi, ambazo zilikuwa zina madarasa 32, lakini tunaenda kujenga madarasa mengine ya boost ambayo ni madarasa 14 na tuna madarasa yale ya Randa. Kwa hiyo kujumlisha madarasa mapya kwa mwaka huu wa fedha yanafika hayo 58, ambayo unaona yanaenda kupunguza tatizo hili kwa ukubwa wake. Sasa kikubwa ni kujenga, lakini cha muhimu zaidi ni kutunza hii miundombinu, kwa sababu hatuwezi kujua kama tutaendelea kuipokea kila siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, pale ambapo tutaona mahitaji, tunafahamu tuliweka kwenye bajeti ya boost 23/24 kuna madarasa mawili Kialiko, tulipendekeza madarasa mawili ya Maseki. Kwa hiyo bajeti ikipita, tunaamini hizo fedha ikitoka, basi tutakuja kutatua hiyo changamoto kwa udogo wake. Lakini la pili, ulizungumzia changamoto ya upungufu wa walimu. Mheshimiwa Diwani, Rorya hii ni ya kwetu yote, na sisi kama idara hatupendi kuwa na hii tatizo, lakini Rorya inahitaji walimu 2256. Walimu tulionao ni 1226. Tuna upungufu wa walimu 1030 ili shule zetu zote ziwe zimekidhi vigezo vya kiwizara, mwalimu mmoja kwa wanafunzi 45. Sasa safari ndefu, tunashukuru sasa serikali imetangaza nafasi za ajira, lakini kwenye shule ambazo zina uhitaji na shule zako zote tuliziweka, kwa sababu sisi tuliweka mahitaji yote. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri ambapo watachakata.
Na naitwa Paulo Martin Amko, ni diwani wa kata ya Raranya. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya, lakini pia binafsi kama kiongozi wa maendeleo ya kata napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, afisa elimu wilaya, ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa namna ambavyo wameona umuhimu wa kutushika mkono. Wilaya ya Rorya ina shule nyingi za msingi na sekondari, lakini upande wa msingi kati ya shule tano zilizopata mradi kama huu na Raranya sisi tumo. Na ndugu mwandishi wa habari, maboma haya nimeyasimamia mwaka 2021 pale tu nilipochaguliwa. Nilihakikisha kwamba maboma haya yanajengwa kwa sababu ilikuwepo misingi iliyokaa zaidi ya miaka 3 na fedha wananchi walikuwa wameshachanga. Fedha hizi zilikuwa kwenye mikono ya baadhi ya viongozi. Mimi kama kiongozi niliwataka wale viongozi kusimamia ujenzi wa mradi, na baadaye nilienda kwa ofisi ya elimu msingi kwenda kuomba nyumba hizi kubwa, maboma haya kukamilishwa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kuondoa population ya wanafunzi madarasani. Tunawashukuru sana viongozi wa wilaya kwa namna ambavyo wamepambana na kututengea budget na leo boma letu limekamilika. Mimi kama kiongozi, yapo maboma mengine ambayo nimesimamia, maboma mawili na ofisi ambayo yalikuwa yanafanyiwa ukarabati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, alitupa mabati 120, lakini pia mimi nilichangia fedha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kufanya finishing nyingine na kupaua fedha zilizopatikana kwa ajili ya papi, nilichangia fedha zangu za mfukoni. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, ombi langu kwa wananchi ni kuendelea kujitokeza kufanya mambo kama haya ili shughuli za maendeleo zisikwame.